Wameshaweza kuapishwa na wengine tayari hata kufanyiwa orientation katika bunge, mfano wake wa bunge. Na kesho katika kaunti ya Mombasa, Kakamega na sehemu nyingine tutaweza kushuhudia uchaguzi katika taifa hili la Kenya. Lakini tuzungumzie katika uchaguzi ambao tayari uliweza kufanyika tarehe 9. Pengine labda Ustadh Abdallah, utambie kwa upande wako uliweza kuuonaje, na katika swala la amani kwa ujumla pengine unalizungumziaje katika uchaguzi ambao umeweza kumalizika?
Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukurani kwa Wakenya wote ambao wameshiriki kuanzia siku ya kwanza ambako tunafanya kampeni. Sio tu hiyo tarehe 9, bali kuanzia kampeni imefanyika vizuri. Watu wameuza sera zao, watu wakaweka ahadi zao, na mwishowe ambaye amepangwa kwamba ndiye atakuwa kiongozi akaweza kushinda katika uchaguzi, na mwisho wengine wakaweza kuapishwa kama ambavyo umesema magavana. Kwa hiyo tunasema imeonekana amani ambayo iko wazi, utulivu ambao uko wazi kwa Wakenya, ambao ni shukurani ya dhati tunawapatia wao.
Naam, asante sana. Pastor Leonard Onyango, kwa upande wako unalizungumziaje swala hili? Uchaguzi umekamilika, tumeona kwamba kumetulia. Kauli yako ni gani?
Ni pongezi sana kwa wananchi wa Kenya kwa muda huu kwa kujitolea katika taratibu zote na matayarisho na pia kufikia uchaguzi ambao tumeonyesha kwamba tumekuwa na tumekomaa kiwango cha kwamba tuna subira na utulivu, na pia baada ya uchaguzi, baada ya matangazo yote kutembea, kila moja akajizuia kufanya utata, na hivyo ni furaha yetu kwamba tumetambua kwamba amani ni muhimu katika taifa letu.
Naam.
Hivyo.
Asante sana Pastor. Nirudi kwako Ustadh Abdallah, pengine utuambie kitabu chetu cha Qur'an kinasemaje kuhusu amani?
Nashukuru sana. Kwanza kuja kutaja umuhimu wa amani.
Naam.
Amani ni kitu ambacho hata mtu ambaye hana uwezo wa kufungua Qur'ani na akaweza kupata aya ndani ya Qur'ani inahusu amani, yeye mwenyewe anafahamu kwamba amani ni kiungo muhimu katika maisha. Na kwa sababu amani ambayo tunaizungumzia hapa inahusiana na uongozi, namna gani tutapata viongozi, inafaa watu wajue kwamba kiongozi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ambaye anapanga ni nani ambaye atakuwa kiongozi. Kwa hiyo tuweze kuwa na msingi wa amani katika kupata viongozi, panahitajike tuwe na msingi wa imani katika nani ambaye anachagua kiongozi. Kwa hiyo amani haiwezi kupatikana kama hatuna msingi wa imani ya kwamba kiongozi ambaye atatuongoza ni nani ambaye anapanga atakuwa kiongozi. Nikisema hivyo na naweza nikatoa katika Qur'ani kuna aya ya 26 katika sura ya tatu. Sura ya tatu inaitwa Surati Ali Imran. Allah anasema katika aya 26 kwa Kiarabu, qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah anasema, sema, anamwambia Mtume Muhammad, sema ewe Mwenyezi Mungu mfalme wa wafalme, mfalme wa kila ufalme, tu'til mulka man tasha, unampa ufalme na uongozi umtakaye, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, na unaondoa ufalme na uongozi kwa yeyote ambaye unamtaka. Tu'izzu man tasha, unampandisha cheo ambaye unamtaka, wa tudhillu man tasha, na unamteremsha cheo ambaye unamtaka. Biyadika alkhair, katika mkono wako ndo kuna kheri zote. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe kwa kila kitu ni mweza. Na kwa hiyo kabla tufike katika amani iko wapi kwenye Qur'ani, Ni vizuri tujue kwamba hao viongozi ambao tunataka tuwapate na tuwe na amani, kwanza Mungu anakuwa anahusika katika hao viongozi kupatikana.
Asante sana Ustadhi Abdallah, na kwa haraka upesi nadhani pia umeweza kuligusia swala la imani kwa yule ambaye anachagua. Ina maana yule ambaye kabla ya kumpigia kura kiongozi lazima awe na imani, ndiyo amani pengine labda iweze kupatikana baadaye.
Kupatikana.
Asante sana. Nirudi kwako Pastor Onyango, pengine labda utueleze kwa upande wako kitabu chako cha dini cha imani yako kinatuzungumzia vipi kuhusiana na masuala ya amani na umuhimu wa amani?
Kwa jumla, Biblia ina taratibu nyingi na kuna maelezo katika hali ambavyo Mungu amekuwa akiweka uongozi na utawala wa kibinadamu chini ya mamlaka yake.
Naam.
Hivyo uongozi na utawala unaotokana na Mungu kwa karne zote imekuwa na misingi yake ya utulivu kwa watu wake, kwa sababu yeye ameweka sheria na mikakati ya kufuatwa. Hivyo kulingana na imani ambayo inahitajika, anayetawalwa na anayetawala wote lazima wamche Mungu, wamtukuze na wafanye kila kitu kwa ajili ya utukufu wake. Hivyo tunapoongea kuhusu uongozi, vile mwenzangu amesema, uongozi hutokana na mwito wa Mungu. Sisi katika maandiko matakatifu Biblia, Warumi 13 mstari wa kwanza inaeleza kwamba uongozi wote ambao uliopo hutokana na Mungu. Hivyo anayepingana na uongozi ambao uko anapingana na Mungu mwenyewe. Kutokana na hayo, kibinadamu tumekuwa na namna ya kufanya uchaguzi. Pia hivyo Mungu hututumia kuchagua kiongozi. Na hivyo kutokana na hayo, lazima sisi pia tuwe tunaweza tukaangalia tunayemchagua, je, katika hatima zake ataweza kutukuza Mungu? Hivyo sasa kuna jukumu letu kuhusishwa katika kuweka kiongozi. Na tukipata uongozi mzuri, sisi wenyewe tutafanikiwa, sisi wenyewe tutakuwa na amani, sisi wenyewe tutakuwa na maendeleo. Na hivyo ndio baraka tunahitaji.
Naam. Kupatikana kwa viongozi wazuri kunachangia pia kupatikana kwa amani.
Yes.
Asante sana Pastor Leonard Onyango. Pengine labda mtuambie majukumu yenu nyinyi kama viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba amani inadumu humu mitaani ama katika nchi, katika taifa hili la Kenya baada ya uchaguzi. Nianze na kwako Ustadh Abdallah.
Asante. Kama ambavyo Pastor amesema, ametoka katika ushirika wa ibada katika kanisa fulani.
Naam.
Na mimi kuna sehemu nyingi ambako ninahusika katika baadhi ya misikiti, ikiwepo Islamic Teachers Training College ambako ni Mikindani, ITTC, na pia kuna msikiti mkubwa wa Kisauni, kuna chuo hapo cha high school, mimi hapo ni mwalimu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kidini tuna mchango mkubwa tena mkubwa sana katika hii amani. Na ikiwa inamaanisha mtu ambaye ana mchango mkubwa katika jambo, kinyume chake ana uwezo wa kuchangia pakubwa katika kuliharibu. Taraji tunafahamiana.
Naam, naam.
Kwa sababu mtu ambaye ana mchango mkubwa wa kujenga huwa ana mchango mkubwa pia wa kubomoa.
Naam. Wakubwa.
Kwa hiyo sisi alhamdulillah tuna mchango mkubwa, ikiwa maandiko ambayo yametajwa kwenye Qur'ani, maandiko ambayo yametaja ambayo ni Warumi ambayo andika amesoma, inaonyesha wazi kwamba lazima sisi viongozi wa kidini tuhubiri amani. Kwa nini nimesema mwanzo kwamba amani haiwezi kuwa na msingi mpaka kuwe na imani? Mtu maybe anaweza akaona tukisema imani lazima mtu labda awe lazima awe ni upande wa dini yangu au upande wa dini yake, la. Lakini imani asili imejengwa katika huruma, upendo na kubeba majukumu. Huruma na upendo na kubeba majukumu.
Sisi kama ni viongozi wa kidini ni lazima tuwaambie waumini ambao wako kwenye nyumba za ibada wasikilize sera za viongozi ambao wanataka kuwaongoza, kwa sababu hao viongozi ambao wanataka kuwaongoza bado tunakuwa nao ndani ya nyumba za ibada, ikiwa ina maana kwamba kiongozi ambaye atakuwa kiongozi, iwe ni MCA, iwe ni senator, iwe ni governor, iwe ni MP, iwe ni women rep, ni mmoja katika wanajamii. Tunamjua, tunajua sera yake, tunajua tabia zake, tunajua wengine, tunajua historia mpaka wamesoma wapi, mpaka waweze kuapishwa wapewe uongozi, ima ashike Qur'ani au ashike Biblia na ape. Ina maana tunamjua kiundani tayari, tunajua asilimia kadhaa kama atakuja kujenga au atakuja kubomoa.
Kama kubomoa.
Kwa lazima sisi tuwaambie waumini washiriki katika kusoma sera za hao viongozi ambao watakuja kuwachagua, ndipo amani iweze kupatikana.
Asante sana ustadhi kwa ufafanuzi mzuri huo. Na unaposema kwamba wasome sera za viongozi ambao watakuja kuongoza, pengine labda zile sera mtu anapozisoma, pengine labda huonyesha kwamba huyu atakuja kuwa ni mtu wa kujenga, kubomoa, kwa kuleta vurugu ama kuleta amani.
Naam, huwa zinaonekana wazi, zinaonekana kwa sababu mimi kama kijana, kuna vijana wengi ambao wamesimama, vijana wengi, na sasa hivi muda huu ni wakati ambao hata bungeni kumeingia wabunge ambao ni wadogo kabisa katika umri, ina maana ni rika la vijana.
Naam. Naam.
Haiwezekani kijana wa kutoka eneo bunge langu niwe simjui, sijui amesoma wapi, sijui marafiki zake, sijui harakati zake, sijui kazi zake. Kijana wakati anapokuwa anafanya kampeni, anaanzia mtaani, anaanzia maskani yake. Kwa hiyo anaanza na marafiki zake. Marafiki zake lazima tutakuwa tunawajua. Kwa tuna kila sababu ya kujua ni nani ambaye anatufaa na ni nani ambaye hatufaa. Sababu tunazo.
Asante sana. Nikirudi kwako Pastor Onyango, pengine jukumu lenu kama viongozi wa dini, kama pasta wewe, jukumu lako katika harakati ya kuhakikisha kwamba amani inatawala ni lipi?
Jambo la msingi ni kwamba kumjua Mungu ndiyo itatusaidia kuelewa mazingira yetu kwanza.
Naam.
Hivyo lazima tuieleze imani na misingi yake katika sheria na mikakati ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Kwa jambo la kuanzia, kabla ya uchaguzi kufanywa wakati wa kampeni, tulikuwa na matayarisho kufundisha watu yale yanayotarajiwa kutoka kwetu kama waumini wa Kikristo, ni nini tunapaswa tufanye, na je, hata kama yule ambaye utamchagua atashindwa, utakuwa na msimamo gani, ili kwamba tusiweze kuugua baadaye na tukawa na majeraha katika mawazo yetu, na pia kuzuia mambo ya kama hasira. Sehemu ya pili, tumeweza kujaribu kufanya mambo ya civic education, kueleza watu kujua haki zao kama wananchi katika taifa, kwa sababu uongozi ambao upo, ingawa imetoka kwa Mungu, tuna sehemu ndani yake sisi pia. Hivyo tukijua sheria na haki zetu, pamoja tujumuike katika uzalendo, tutaweza kuwa wananchi bora na nchi yetu itafanikiwa. Sehemu ya tatu, tuna nafasi ya kufikia watu tofauti, sio lazima katika dhehebu peke yake au dini. Tuna mazingira ya kikazi, kama mimi ninasimama katika upande wa security, ninafanya kazi na Securex Agency na ni instructor. So ninapata wakati kuongea na watu sehemu mbalimbali na kuwahimiza kuweka amani katika hali ambayo tunapita ndani yake. Hivyo tunapoangalia kila kitu, ukipata nafasi hata na mtu mmoja kwa wakati mfupi, unaweza ukamsaidia kuona ukweli uliopo. Na hivyo hatuegemei upande wowote, ilhali tunapowasikia wanasiasa wakiongea katika maneno yao, Na tabia zao utaweza kugundua na kutambua huyu ni mtu wa aina gani, ana mawazo aina gani, mazungumzo yake inaegemea wapi, na je, akifanya kulingana na nafasi ambao anaomba atatufaa. So kila mtu anaona mambo yote peupe, sio siri. Siasa inakuwa kwa watu wote, na hivyo tunabarikiwa kuwafikia watu hivyo.
Naam, asante sana. Sheikh hapa ametoa hoja akasema kwamba mara nyingi viongozi ni wa dini huwa mna nafasi kubwa katika kujenga na pia vile vile ile nafasi mnaweza mkaitumia pia katika kubomoa. Tumeona viongozi wa kidini wakihusishwa na mirengo ya kisiasa mbalimbali, huu yuko mrengo huu, huu yuko mrengo huu. Unadhani hatua kama zile zinaweza kuchangia kukosekana kwa amani?
Hasa hatua kama zile zinachangia mambo vurugu, kwa sababu tunapotazama, mimi kwa imani ambao nimeelewa na kulelewa nayo, ile ninafundisha na kueleza, kuna mambo ambayo hatutakikani tuhusike nayo katika hali ya kuweza kuwaambia watu tuende mrengo huu.
Naam.
Baadhi ya hawa watu huenda katika nia zao hawana ile misingi ya kwenda huko, so hivyo tayari utaleta mambo ya mageuzi, ubaguzi, na kuna wale ambao hata watareact kupingana na vile unataka.
Naam. Naam.
So sisi viongozi wa kidini katika ukuhani wetu, watu wote ni sawa kwetu, tuwahudumie kwa jumla bila kuleta magawanyiko yoyote. Shida inatokea wakati mtu amekuja kupeana pesa, kufanya mambo yake, kuongea mambo matamu, halafu watu wote wanamfuata kutokana na yale ambayo ameleta. Lakini kwa misingi ya Biblia haturuhusiwi kuhusika na kupokea fedha za kisiasa, hairuhusiwi. Ingawa watu wanahusika kupokea kwa sababu wamepata advantage, lakini misingi ya Biblia inatakikana unapoenda kupiga kura isiwe umechukua chochote kwa mtu ndipo umpatie kura, hiyo utakuwa mfisadi. Na kama utachukua kitu kwa mtu pia usimpe kura, ni makosa, kwa sababu sasa wewe ni mtu ambaye haujakuwa na maadili mema mbele za Mungu na katika maisha ya kawaida. So lazima tuwe na msimamo hapo.
Asante sana, nimekuelewa vizuri sana Pastor Leonard. Ustadh, tumeona wakati wa siasa kwamba viongozi fulani wa dini wako huku, wengine wako huku, na ni viongozi hawa hawa pengine labda wanafundisha madrasa, wanasimama kwenye misikiti kutoa hotuba. Huoni kwamba pengine labda baada ya siasa huenda wakaathiri amani kwa njia moja ama nyingine, pengine wanapozungumza na watu, iwapo pengine labda mtu wao hakuweza kushinda?
Kwa hakika swali kuna sura ambayo pia ndio pastor hapa amezungumza. Sema tu mimi nataka niseme hivi. Kwanza ni muhimu sana wananchi waweze kujua thamani ya kitabu ambacho kinaongoza na kuweka mwongozo wa uongozi katika nchi yao. Ikiwa namaanisha, ikiwa mimi hapa hapo kuna Qur'ani, pastor yuko na Bible, hivi ni vitabu ambavyo vimewekwa katika misingi ambayo ni ya kidini. Lakini kuna kitabu ambacho kinafahamika kama katiba. Hii katiba mara nyingi ni kwa sababu watu ambao wanashika Qur'ani au mtu akashika kama Biblia, hakuna mtu ambaye ametokeza kufanya uwiano yani wa sura baina ya katiba za nchi na baina ya vitabu vya Mungu. Kwa nini nasema maneno haya? Kwa sababu ukidadisi vizuri katiba utakuta huenda hata 95% sheria ambazo zimewekwa huenda zinatoka katika vitabu vya Mungu. Kwa hiyo Mkenya ambaye anaipenda nchi yake ni vizuri awe na kitabu ambayo ni katiba. Sheria au katiba yenyewe haijazuia Mkenya kuwa na katiba, anafaa awe nayo.
Wakati inafanyika civic education kama alivyosema, wakati watu wanafundishwa katiba, tangu inafanywa mchujo, watu wanapitia, wananchi wakahusishwa, unaona kufanyika kitu inaitwa public participation, unaona watu wakatoa maoni.
Mm.
Hii inaonyesha ni haki yako wewe mwananchi, uwe na kitabu chako ndani ya nyumba, huwa unaweza kujua kwamba hii sheria ambayo nataka kuhukumiwa nayo au nataka kuifanyia kazi iko wapi katika katiba yangu.
Naam. Mm.
Sasa nukta ambayo inapelekea viongozi wa kidini kuingia kwenye siasa, muda mwingine wanaingia kwa sababu ya kudai haki yao, kwa sababu wao na wao ni wananchi, pamoja na kwamba ni viongozi wa kidini.
Mm. Mm.
Sehemu ambako maybe wanaweza wakawa wanakosea, waingie vipi eh?
Mm.
Lakini kusema wasiingie, lazima kuna namna, kwa njia moja au nyingine, ima ni direct au indirect, kwa sababu hata mimi kiongozi wa dini, mtu akija akanipa ushauri kati ya hawa viongozi ambao wanataka uongozi, nimchague nani?
Mm. Naam.
Ima nitamjibu kwa njia ambayo ni ya hadharani au kwa njia ambayo ni ya, lakini lazima niwe kuna kitu cha kusema, na kivyovyote nikisema huwa nimechangia.
Mm.
Sasa ni vizuri viongozi wa kidini wajue wanachangia vipi katika mambo ambayo ni ya kisiasa, lakini kuchangia kivyovyote lazima watachangia.
Mm. Naam.
Tatoa mfano tu. Kuna viongozi yawezekana wanaonekana ndio viongozi wa kidini wakazungumza kimrengo, lakini kwa hakika ikawa hao sio ambao wanakusudiwa kwa sisi kuwapa kwamba ni viongozi wa kidini.
Naam.
Inawezekana wakati kampeni inafanyika kwenye jukwaa, mimi sikuonekana au pasta hakuonekana, si ni kweli?
Mhm.
Sasa ikawa hao ambao wanaonekana wakaitwa ndio viongozi wa kidini, lakini ikawa kumbe ni sura zinatumika ili mtu aweze kuonekana kwamba huyo ndiye sauti ya watu fulani, lakini ikawa kumbe bado si sauti yao.
Kidini. Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo hao bado wanakuwa wanatoa mtihani, nafikiri wananifahamu vizuri.
Nimekuelewa Sheikh.
Kwa hiyo kiongozi wa kidini kama kiongozi wa kidini akifuatwa yeye kama yeye, lazima kuna sauti ataitoa, na si lazima apande kwenye jukwaa, atatoa mwongozo.
Mm. Mm. Jukwaa. Naam.
Unaona, muda mwingine inawezekana pasta akaweza kutoa ushuhuda huo kwamba hata hao viongozi wanaotaka kusimama, muda mwingine utaka ushauri kwa hao viongozi wa kidini.
Mm. Mm.
Anakuja anakwambia, mimi nataka kusimama kiti fulani, nipe ushauri au nipe mwongozo kabisa.
Mm.
Acha tu ushauri, maybe kumwambia simama au usisimame. Mimi nishaamua kabisa, mimi nishaamua kusimama, lakini nataka unipe mwongozo.
Mm. Naam.
Kwa lazima bado viongozi wa kidini watakuwa na mchango. Na nikisema hivi namaanisha ukiangalia katika Qur'an sura ya pili aya ya 246, kuna nabii miongoni mwa manabii wa Mungu ambaye hata katika Biblia pasta ataweza kusema ametajwa, fahamika kama Daudi kwenye Qur'an au David, ambaye ni baba yake Solomon.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Wote ni wafalme hao. Ukiangalia msingi ambao Daud alayhi salam amepata uongozi, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba ametoka katika family ambayo haijulikani, yani haina background kwamba ni royal family kama inavyofahamika, ambaye amempoint kwamba wewe utakuwa ni kiongozi baada yangu. Kwenye Qur'ani ametajwa, anaitwa Talut. Huyu Talut ndiye ambaye alikuwa anapigana pamoja na Goliath au Jalut. Talut akawaambia jeshi lake, ambaye ataweza kumshinda Goliath au Jalut, mimi nitamuozesha binti yangu na ndiye atakuwa mfalme baada yangu. Kwa namaanisha nini? Namaanisha wakati kumbe kiongozi anakuja kuchaguliwa, huwa kuna mchango wa watu ambao wako ndio waweze kusema kwamba huyu ndiye ambaye atakuwa. Lakini wananchi hawakushughulika na uongozi wa Daudi kwa sababu hawakujua Daudi amekuwa ni mtoto wa nani. Wameona huyu maybe hafai, kwa sababu hata Talut ambaye amempoint Daudi, wananchi walikuwa wamemkataa, akasema huyu hawezi kuwa kiongozi. Kwa sababu gani?
Sisi tuna haki, au wana wa Israeli walisema sisi tuna haki zaidi yake. Zaidi ya hapo yeye hana historia ya utajiri, hana historia ya utajiri. Qur'an ikasema walam yu'ta sa'ata min al-mal. Lakini Mwenyezi Mungu akishachagua mtu atakuwa ni kiongozi. Mungu ana vigezo vyake, wanadamu wana vigezo vyao. Kwa nasema haya yote namaanisha kwamba viongozi wa kidini kwa njia moja au nyingine hawawezi kukaa kimya, lazima wataongea. Lakini kuongea kwao sio waambiwe sema hivi, wasisemeshwe, waseme kama wao, wasipangiwe maneno, waseme kama wao, vitabu vyao vinavyoongoza vinasemaje?
Wasipangiwe maneno.
Ndimi zao zisiongee kwa sababu ya pesa ambazo wameshaona. Kwa sababu kama nishaona, nikiona kama nitapewa 50,000 nitaongea kulingana na hiyo 50. Nikiambiwa ni 50 million.
Asante sana Ustadh, na nadhani umeweza kueleweka vizuri. Nikirudi kwako Pastor, katika sehemu zetu za maabadi, misikiti, makanisa, kipindi hiki ambako sasa siasa zimeisha, mbali na hizi ambazo zinatarajiwa kufanyika kesho, pengine tunafaa kufanya nini ili kuweza kuhubiri amani kwa wananchi?
Kwa wananchi kwa jumla, tuna jukumu katika ukuhani ni kusimama kati ya Mungu na wanadamu na kati ya wanadamu wenyewe pia. So sisi tukiwa katika sehemu zetu za ibada, jukumu la kwanza ni kwamba tuweze kuwapatia watu moyo katika hali ambayo ya matayarisho, tuweze kuwaelimisha mipangilio ambayo itatuletea nafuu katika maisha, pia tuwaonyeshe njia ya nini ambayo watarajie, kwa sababu kuna mengine pia tukinyamaza nayo, sio wote wanaufahamu ambao itawafikisha katika mema. So ni jukumu letu kama viongozi wa kidini kuwafikia watu, kuwaeleza ni nini la kufanya. Hasa saa hii tunapoongea, kesho tunatarajia uchaguzi ya ugavana Mombasa. Hivyo kwa usiku wa leo na masaa haya, kila mwananchi ambaye anakaa maeneo hii, tunahitaji kwamba tujitokeze kesho, tupige kura, tuchague gavana wetu. Ni jukumu letu ili tuwapatie nafasi yule atakayeshinda atuongoze katika nafasi ya miaka ile tunahitaji. Na tusipofanya bidii kwenda kupiga hiyo kura kesho, tutakuwa tumeshindwa kutimiza malengo kihali ya civic education. Ni haki ya kila mwananchi kupiga kura, na kura hatupigi kwa kulazimishwa, ni hiari ya mtu. Lakini katika hiyo hiari kuna hali ya kuchagua ni nani. So lazima tuwapatie mwelekeo fulani, ushauri fulani na msimamo fulani, kwa sababu sisi pia tunajua chenye kimehitajika. Tukiangalia hata hali ya afya zetu hapa Mombasa, mahospitali na hali zao, tukiangalia hali ya usafiri wetu Mombasa, mipangilio ya kila kitu, ni uongozi gani ambao utatufaa, na kulingana na yale tumewahi sikia kutoka kwao, kuna matarajio tuko nayo juu ya kila mmoja. So wakati ambapo tunatarajia watu waende wapige kura kesho, tunafaa tuwaambie, tuwaelimishe, na kama mtu atakuwa na shaka anaweza akauliza. Vile mwenzangu amesema, ukisikia kwamba kuna namna ya kuingia, inawezekana tukaongea na watu katika sehemu sebule, watuelewe taratibu, na kuna ile tunatokea katika hali ya public. So tuna mazungumzo ambayo inatakikana isikike kutoka kwetu. Hiyo ndio italeta tofauti. Kama tutakuwa na hali ya kuweza kunena kitu ambacho itachochea chochote kibaya, kwa sababu misingi yetu tulisema tunaweza kuwa wajenzi na wabomoaji.
So neno ambalo tutatumia, tamko lolote ambalo tutasema, kama itakuwa ya kujeruhi, kama itakuwa ya kuleta vurugu, itakuwa inabagua, tayari itatuletea shida. Na wakati vurugu vimeanza, hata sisi pia watu wa dini tuko ndani, tutaumia pamoja. Na ndio maana tumeamriwa katika maandiko matakatifu Biblia, Timotheo wa kwanza mlango wa 2, tunaambiwa kwamba tuombee viongozi wetu. Maombi kwa viongozi ni muhimu kwa sababu sisi sehemu kubwa sio ya kuwalazimisha, lakini tunapomwambia Mungu mahitaji yetu kuwahusu, Mungu mwenyewe atatawala roho zao na tutapata manufaa. So pia lazima tuwaombee na pia tuwa-advise watu ni nini la kufanya.
Asante sana Pastor Leonard. Ustadh Abdallah, kwa upande wako pengine mimbari zetu tuzitumie vipi katika kuhubiri amani?
Kwa hakika maneno ya amani ni muhimu sana. Kwanza kivyovyote tukizungumza, amani ni kitu muhimu sana, na mimbar inafaa zitumike kwa amani. Njia kuu ya kutumia mimbar kwa amani, kwanza ni kuwafahamisha watu umuhimu wa kuchagua viongozi bila kupoint kiongozi yupi. Na naona kama hii mazungumzo yetu mashallah yanavyoenda mpaka sasa hivi
Naam. Hakuna kiongozi aliyotaja.
tunahimiza watu wachague viongozi, lakini bado hatujataja kiongozi ni yupi.
Naam. Naam.
Tutataja sifa za viongozi, lakini hatutaji kiongozi ni yupi.
Naam.
Kwa hiyo na wote wana maneno mazuri kama alivyosema. Wananchi mimi wanawaambia, mimi ni khatib msikiti wa Islamic Mikindani, khatib. Kwa hiyo kuanzia tarehe 9 mpaka sasa hivi nimepanda mimbar hii ni mara kama ya tatu takriban. Hii ya jana ilikuwa ni mara ya tatu. Kikubwa ambacho tunazungumza ni kwamba sera, hii neno sera watu wengi maybe hawafahamu vizuri sera ni nini. Sera ni neno la Kiarabu. Sisi tunasema Kiarabu, neno sera neno la Kiarabu. Sera inamaanisha mwenendo wa maisha ya mtu, namna yalivyo, yaliyopita, sio yajayo.
Naam.
Uwezi, yani sera ni kama biography. Huwezi ukaandika historia ya mtu ijayo. Historia ya mtu andiko iliyofanya iliyopita.
Iliyopita.
Kwa kuna njia mimi wanawaambia ambayo ni nzuri kabisa ya kujua kiongozi yupi ambaye anafaa bila hata kumtaja. Sera, historia ya mtu. Haiwezekani, nitoe mfano, mtu sasa hivi awezi kutaka kusimama ubunge tu na hakuna mradi ambao tunajua amechangia, ameparticipate, ima kwa kudonate mwenyewe financially au hata kwa maneno kwamba jamani, wananchi tunahitaji hivi, jamii inahitaji hivi, mimi nimeshiriki hapa. Sasa hicho ni kitu muhimu sana. Awe ni mwanamke awe ni mwanamume, jamii inakufahamu, mchango wako ni upi? Wakati tunazungumzia umuhimu wa elimu na wewe unataka kusimama ubunge, unataka kusimama ugavana, lazima iwe kuna sehemu utuambie, tuambie sisi ni wananchi, sisi ndio tunakuchagua, sema na ndio maana nimefanya hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio sera. Lugha, mara nyingi mimi lugha ya nita, Kiswahili lugha nita, mimi huwa nawaambia wananchi lugha ya nita isiwaumize sana kichwa, isiibe akili zenu. Nitawafanyia hivi. Mimi kama nataka kusimama, ninaweza kusema kitu chochote na mtu hawezi kuniambia usiseme. Naweza nikawaambia nikishakuwa kiongozi, Nyali Bridge, si nyote mnaijua. Sitaki Nyali Bridge. Mimi nataka nifunike mchanga kifusi, iwe ni barabara ya kawaida. Wananchi watacheka, watapiga makofi na nitashuka stage. Hiyo ni mambo ya nitafanya. Kwa hiyo sera, hatutaki neno nita, tunataka nini. Yawe ni machache lakini tuyaone. Ukiweza machache ndipo utatuambia mengi ambayo utayafanya.
Tukipime na mambo ambayo ushafanya ndio tujue ni yapi ambayo utafanya baadaye. Hiyo ndio njia ambayo tunatumia.
Asante sana Ustadh Abdallah. Msikilizaji, dakika ni 42 zimekatika baada ya saa 2. Nite Yusuf Abubakar studioni, nipo naye Pastor Leonard Onyango na Ustadh Abdallah Nasib, tukiweza kuzungumzia umuhimu wa kudumisha amani baada ya siasa. Kumbuka unaweza kuchangia mazungumzo haya kupitia nambari za simu ambazo ni 0705778567, nambari ya ujumbe mfupi ama WhatsApp message ikiwa ni 0707446325. Tuambie mchango wako ni gani, ama pengine swali lako kwa wageni wetu hapa studio ni gani? Nikirudi kwako Pastor Leonard Onyango, pengine ni yapi ambayo tunafaa kuzingatia ili kudumisha amani katika kipindi hiki baada ya uchaguzi?
La muhimu kwanza ni kwamba katika nafsi zetu tunastahili tuone umuhimu wa amani na kuelewa ni misingi gani tunafaa tujenge kuimarisha.
Naam. Naam.
Tunasema kwa lugha ya kwanza kwamba mtu anafaa awe na ufahamu, elimu ya kitu. Na experience ambayo tumekuwa nayo miaka iliyopita, kumekuwa vurugu, uharibifu wa mali, kupoteza maisha, mengine hata yakitajwa kwa ukumbusho tunasikia machungu. So hivi kwa sababu tumejikakamua kwa kusema ukweli, tumekuwa na amani tangu mwanzo, na hiyo ni shukrani kwamba Mungu ametujalia. Hivyo kwa sahihi tunatakikana tuwe wazalendo, wazingatie sheria, wenye maadili na kuona umuhimu ya kwamba tusiweze kujiangamiza kwa njia yoyote ile. Jambo la kwanza kwa uongozi wa kiroho ni kwamba tuwe watu ambao tuna nafasi ya kusoma na kuelewa maandiko matakatifu vile ambavyo inatupatia mwongozo kuhusiana na hali ambayo tuko ndani yake. Sehemu ya pili ni kwamba tuwe na mjadala, kila mtu asemezane na mwenzake, ili kwamba wale ambao bado hawajaamua vizuri kuhusu amani waweze kuona umuhimu wake. Maana utapita mahali usikie watu vile wanaongea, wanachangia vitu ambavyo hawana uhakika nayo, wanaongea mambo ambayo yako sehemu mbali hata na kwao, na hivyo mtu akisikia tu chochote tayari anaanza kuamua, na inaongeza motisha, na kuna wengine wanaleta na vitisho juu. So mazungumzo ya kila mtu sahihi, basi tuweze kufunga vinywa vyetu, tuongee machache yale yanayotuhusu kawaida, lakini yale ya kuongea siasa ambayo inaweza kutusambaratisha tuepukane nayo. Na kwa sehemu nyingine, ikiwezekana, tumeona vile mambo yameenda mpaka kotini. Kwa kipindi hiki tungeonyesha tena subira vile vile tumekuwa nayo baada ya kutangazwa aliyetangazwa kuwa kiongozi kulingana na uchaguzi. Pia tuwe na subira, tunyamazie mengi ambayo kwa saa hizi zinatembea katika mambo ya social media, watu wanapost chochote. Ni vyema tuepukane na mengi ambayo yanawekwa pale, ili tuongoje maamuzi yatakayotoka. Pia tusiibebe kwa haraka, tutulie nayo, kwa sababu tukiibeba kwa haraka ndipo pale kunatokea mmoja akiongea, wengine wote wanafuata na uharibifu hutufikia. So Mungu naye anatuamrisha tuwe na amani na watu wote. Tukiwa na amani na watu wote ni kwamba tumeelewa kama sheria za Mungu zinasema tangu tuabudu Mungu mwenyewe mpaka mali inasema usitamani mali ya mwenzako. So chochote ambacho nitakufanyia wewe na yule mwingine, iwe tuko katika mipangilio ya Mungu. Naye anaposema kwamba tabia zetu ziwe kulingana na mapenzi yake, inamaanisha sisi wenyewe tuweze kukubali kwamba Mungu ndiye anatupatia uongozi huo. Naye ana njia mbili kwa kuweka kiongozi.
Njia ya kwanza ni kuleta mtu wa amani na mwenye kutufariji kutokana na hali ambayo tunakaa ndani yake, au kwa uamuzi wake ya hukumu dhidi yetu kwa madhambi zetu, anaweza akatupatia kiongozi ambaye ni tishio kwetu. Haya yote lazima tuyaelewe, kwa sababu Mungu lazima atuonye, aturekebishe, na kuna masaa Mungu akaweza kurudi watu wake. So hivyo tunapopewa kiongozi na Mungu, sisi sote tuweze kuona kwamba tunadumisha amani, ili kwamba huyo kiongozi tuna majukumu ambao tutapewa pia namna ya kuishi na yeye, na hayo yote yanatokana na Mungu. So ili tuwe na wakati mzuri na kiongozi, ni vyema tuelewe Mungu wetu anataka nini kwetu. Hapo ndio tutakuwa tumefaulu.
Asante sana Ustadh Abdallah, kabla ya kumpatia msikilizaji fursa, pengine ni yapi ambayo anafaa kuzingatiwa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo katika kipindi hiki baada ya uchaguzi?
Mimi kwanza ninamuunga mkono maneno ambayo pasta amesema kwamba kiongozi kuwa kiongozi sio ishara ya kwamba kiongozi yote ambaye Mungu ametaka awe huwa ni ishara kwamba maybe ni mzuri au Mungu amempenda. Muda mwingine kiongozi anaweza akawa ni mtihani kwetu sisi kutokana na matendo ambayo sisi tunafanya, ima ni kwa sababu hatufuati sheria za Mungu. Mungu analeta kiongozi kwa ajili ya kutuamsha na kurudisha nyoyo zetu katika njia ambayo ni ya usawa. Na nikitoa mfano wa kiongozi ambaye ashawahi pita duniani na ambaye kwenye Qur'ani yuko na kwenye Biblia ametajwa, ambaye ni Farao. Qur'ani anaitwa Firauni. Huyu kiongozi alikuwa ni mwanadamu, pamoja na kwamba amekuwa ni mbaya, lakini Mungu ndiye amepanga kupatikane mtu anaitwa Farao. Na hata watu ambao wameteseka wakauawa, Mungu ilikuwa ni sehemu katika kuwaamsha waja wake kwamba mimi nipo, mimi Mungu nipo, na huyu nimemtoa iwe ni sababu ya nyinyi kunikumbuka na kurudi katika njia ya sawa. Na ndio maana akamleta Musa, watu wajue huyu ni Farao na huyu ni Musa ambaye ameletwa na Mungu. Kwa hiyo hiyo kwanza watu waijue. Nukta nyingine ambayo watu wanafaa waizingatie ni kwamba kama kuchagua kiongozi ni haki ambayo ni ya kidemokrasia ambayo iko ndani ya katiba, inafaa watu wafahamu ya kwamba haki hii haiko kwa mtu binafsi, kwamba huyu ndiye ambaye demokrasia inampa nafasi, huyu haimpi. Haitampa mtu kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya ukubwa wa jina, ni kwa sababu yeye ni mwanademokrasia ambaye anafaa na yeye atetee haki yake. Tatoa mfano. Kuna maeneo bunge ambayo wabunge ambao wamekuwa wanasimama ni zaidi ya 10. Sehemu nyingine ni zaidi ya wabunge 15. Kuna sehemu mimi najua eneo ambao ni ward, maeneo ya Kilifi ambako kulikuwa na MCA ambao ni aspirant wamekuwa ni 28. Ma MCA ya 28.
Naam. Naam.
Na kila mmoja anataka nafasi hii.
Moja.
Sasa hata tukisema hiyo eneo hiyo iko na kura, tuseme hata kama ni 50,000, tuanze kuzigawanya kwa hao aspirant 28. Si kuna mtu atakuwa na kura 7.
Naam.
Lakini ni haki yake. Ameomba, ametuma maombi, IEBC wakamkagua, wakampitisha, wakampa cheti, ima amekuwa ni independent, amekuwa chini ya chama na akaamua asimame. Sasa endapo ndani ya watu 28 mmoja ndiye amepata, je, tuseme hawa hawakuwa wanataka? Wamekuwa wanataka. Lakini je, si mwisho wamekaa chini? Hivyo hivyo katika ugavana, hivyo katika uraisi, hivyo katika ubunge, hivyo katika useneta, lazima mwisho wa safari kuna mmoja ambaye ndiye atakuwa kiongozi. Na yeye kuwa kiongozi Ni haki yake ya kidemokrasia. Na hawa ambao hawakupata nafasi hiyo pia wamepitia ndani ya demokrasia. Kwa hiyo ambaye amepata ni demokrasia na ambaye amekosa ni nini? Sasa kwa hiyo tukubali kwamba hii ni haki ambayo tumeitaka wenyewe, iko ndani ya katiba tukaipitisha wenyewe. Umeshindwa, uko ndani ya katiba. Umeshinda, uko ndani ya. Kwa hiyo haiwezekani sote tukashinda. Na hiyo ni njia naona ni nzuri ya kuwafahamisha watu kwamba wakati wanakuwa na subira ya kungoja matokeo, wakati wanakuwa subira katika kupiga kura, wajue mwisho wa safari lazima kutapatikana kiongozi huyu. Hawatokaa wawili kwenye kiti kimoja, hata itokee, kwa sababu hata hii haki ya nullification, kusema kura maybe zimeharibika kwa njia yoyote, haihusu urais peke yake. Maybe wananchi wengine wanaona huu urais peke yake, hata MCA bado mtu ana nafasi, women rep ana nafasi, senator ana nafasi, governor ana nafasi, na mwisho ikaguliwa ikaonekana umeshinda au hujashindwa, bado hiyo ni nafasi ya kidemokrasia na nafasi ambayo ni ya katiba. Kwa hiyo hizi nafasi watu wajue mwisho wa safari anayechukua ni mtu huyu mmoja. Kwa tuwe na mioyo mikubwa ya kuvumilia kitu ambacho tumekiweka wenyewe na tukakiridhia.
Asante sana Ustadh pamoja na Pasta. Pengine labda tumpatie msikilizaji fursa ya kuweza kuuliza swali ama kuweza kutoa mchango kwa wale ambao tumeweza kuyazungumza. Kumbuka msikilizaji, nambari za simu ni 0705778567. Halo Radio Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Enda kutoka Mikindani.
Naam, karibu Kengo.
Wageni wetu hamjambo nyote.
Hatujambo.
Hatujambo tena, karibu.
Kwanza nawashukuru sana kwa kuwa viongozi wa kidini mmekuja na maneno mazuri sana ya mwafaka. Hii ni njia moja ambayo naishukuru sana kwa nchi hii, kwa sababu nyinyi kama viongozi wa kiroho saa hii ndio mnahitajika kweli, na maneno mmetoa hapo, wallahi maneno mazuri sana. Kwanza ni shukrani kwenu wageni wetu ambao mmekuja hapo, mmezungumza maneno ya kuweza hata hapa Mombasa hapa ya kutuweka nyoyo zote sote tukawa kitu kimoja. Haya maneno mmezungumza inafaa kila wakati. Hakuna kitu muhimu kama dini katika binadamu. Unapokuwa na imani huwezi kufanya jambo la upuzi upuzi. Unapokuwa na imani, hata ukiwa kiongozi, dini itakuongoza, huwezi kuwa na tamaa. Unapokuwa na imani huwezi kufanya mambo ovyo ovyo kama viongozi tunaoona sasa. Hawa viongozi wamesababisha mpaka kutokuwa na imani, wanasababisha mambo machafu machafu. Kwa sababu gani? Wamekosa imani. Lakini unapoweka imani mbele katika moja ya mambo kwa wakati wote, na wakati utakuta kuna amani. Na yote ni katika dini zetu, vitabu vyetu vinasema lazima kiongozi awe na imani. Ndipo inaamuliwa lazima kiongozi awe msomi na ana imani. Lakini kwa viongozi ambao si wasomi hawana imani, ndio mambo haya tunaendelea nayo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ule usemi wenu ambao mkuja nao, ni ujumbe mzito sana kwa Kenya hasa tulionayo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Kenga kutoka maeneo ya Mikindani. Msikilizaji, nambari za simu ni 0705778567. Nambari ya ujumbe mfupi ama WhatsApp message ni 0707446386. Mmoja anasema habari zenu studio, mzuri sana. Tumeweza kuona kwamba wanasiasa wengi wakilalamika maisha yao yapo hatarini na kuwa wapo viongozi wa kiusalama ambao wanashirikiana na watu ambao wanadai wanataka kuwamaliza. Je, unadhani kwamba maafisa wa usalama wana jukumu gani katika kushikana na wananchi kudumisha amani? Haya, asante sana kwa ujumbe wako huo ambao umeweza kutuma. Mwingine anasema maje huyu, napongeza wageni wetu hapo studio. Swali langu kwa viongozi wa dini, tumeshuhudia mara nyingi katika siasa viongozi wa dini wakiweza kutumika. Je, Ni nini ambacho kinasababisha mpaka viongozi wa dini kutumika namna hiyo? Asante sana kwa ujumbe wako huo Ustadh Abdallah. Naam.
Kuna maswali mawili, ni lipi tuzungumzie? Sababu
Wacha tushike hii simu kwanza. Halo Radio Salam.
Yusuf Abubakar pamoja na viongozi wa kidini hapo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu yangu, mimi niko na swali na Ustadhi Abdul Nasir. Sasa
naam.
swali langu ni hili, mimi ni fundi cherehani Waziri Mwazengi. Tunashuhudia kwamba baada ya uchaguzi huwa wale viongozi ambao wamefanikiwa kupata vile viti, mwisho wake ni kwamba huwa kuna kiapo ambacho huwa wanaapishwa, na kama ni kiongozi yule ni labda imani yake ni ya Kiislamu, huwa anapewa Qur'ani anaishika, na anapoishika huwa anaapa. Na tunajua swala la kiapo ni swala moja ambalo ni zito sana, na anapoapa anaapa kwamba atawatimizia wananchi wake na atawatumikia wananchi wake kama kiongozi wao. Lakini mwisho wa yote tunaona kwamba mtu yule yule anakwenda kinyume na kile kiapo alichoapa. Je, ndugu yangu ustadhi, kuna umuhimu wowote hawa viongozi wetu wa kisiasa wanapoapishwa, kuna ulazima wowote wa kwamba lazima washike vitabu vya takatifu? Sasa kwa mfano, mtu ameshika kitabu kitakatifu kama vile na ameapa, lakini mwisho wa yote ni kwamba hakulitimiza lolote katika vile viapo alivyoviapa, hakuna lolote ambalo anawatimizia wananchi wake. Je, kuna madhara yoyote kwa kiongozi kama huyo ambaye ameamua ameapishwa kwa kutumia njia ya kushika kitabu kitakatifu aidha cha Qur'ani au Biblia, lakini baadaye ikawa kiongozi huyo hakufanya lolote? Nini madhara ya kiongozi kama huyo? Je, kuna ulazima wote kwamba kiongozi lazima aapishwe kwa kushika kitabu kitakatifu? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Waziri Mwazenge fundi cherehani. Kuna mmoja hapa naye anasema asalamu alaikum, napata vyema nikiwa maeneo ya Likoni. Kuna haja kubwa ya viongozi wa dini kuweza kushikana na wazee wa mitaa kuhakikisha kwamba kunadumishwa amani katika kipindi kama hiki ambapo siasa zimeweza kuimarika kumalizika. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Mwingine hapa naye anasemaje huyu? Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tumeweza kushuhudia viongozi wa dini wingi wakiweza kuhubiri amani katika kipindi hiki cha kabla na wakati huu wa siasa. Mungu aweze kuwabariki. Asante sana kwa ujumbe wako pia. Mwingine hapa anasema nawatakia watu wa Mombasa pamoja na Kakamega wanapoelekea kupiga kura kuchagua magavana wapya waweze kudumisha amani, nawatakia kila laheri. Haya, asante sana Sheikh Tanza, na wewe kuna swali ambalo limeweza kuelekezwa moja kwa moja kwako. Ni kwanza acha tumsikie huyu. Halo Radio Salam.
Halo Yusuf.
Naam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashekhe zangu, salamu alaikum. Mimi kwa kweli kwanza nawapongeza kwa kazi mnaoifanya, ni kazi ngumu sana ndugu zangu mashekhe, lakini swala langu kubwa likuwa hapa, wajua mtoto kwanza huanzia nyumbani, malezi ndio atokani. Lakini leo mimi nafurahika sana nyinyi kuja kwa idhaa, kwa sababu misikiti ni mahali pazuri sana pa kupata jambo la dawa, na hii amani ya mwanzo yatakana ianze misikitini. Ndugu zangu, misikitini ndio ianze hii amani na jambo la Mwenyezi Mungu, maana kwa sababu mtume alikuwa bunge lake ni msikitini. Lakini leo tutakuta hata wa viongozi tulionao wa Kiislamu mambo yao mengi hawayatekelezi, kwa sababu wakifika kule sijui kuna sindano wanadungwa, wanabadilika. Kwa sababu leo ukikuta mujitama haujielewi, hata kama mbunge akufanya kitu, zile ahadi alizoziweka hazitimizi, ya kwamba nipelekeni kotini tena iwajibu jeuri, fanyeni mnavyotaka, jua wao hamna pesa za kumpeleka mahakamani. Je, sisi tunaomba viongozi wa kidini lazima, zamani ilikuwa misikiti ina kazi kubwa sana kuhamasisha umma, mpaka wabunge wengine walifanya kuapointiwa ndani ya misikiti na wakapata viti. Haya yalipotelea wapi ndugu zangu? Hata manchelo akichagua misikitini na mtu anapata cheo.
Lakini walikuwa wote wanamuogopa Mungu, kina Profesa Rashidi Mzee. Haya yalipotelea wapi? Mimi nawapongeza sana ndugu zangu, kazi mnaifanya, lakini pia haya ambayo nawaambia, hebu yafikirieni ndugu zangu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Profesa na Amani, na karibu tena. Swala lile la kiapo, Ustadh Abdallah, pengine labda unaweza kujibu vipi?
Kuhusiana na kiapo, kwanza uongozi unahitaji kiapo. Sisi tumekuja kuzungumza hapa kidini kuhusiana na mambo ambayo yanahusu muongozo wa nchi. Ndio maana mara nyingi mimi nawarudisha watu katika katiba ambayo ndio inawaongoza katika hiyo nchi. Sasa mtu ukiwa unajua wewe ni kiongozi na umefanya campaign ukaahidi ya kwamba utakuja kuwa ni kiongozi mwema, utatimiza ahadi ambazo umeziweka. Tatizo haiko katika kiapo ambacho mtu unaapa, kwa sababu kiongozi atakuwa na kiapo. Tatizo liko katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuahidi mambo ambayo yako nje na uwezo wako, kwa sababu mtu yoyote asili yake yuko innocent. Mimi sasa hivi siwezi nikaja hapa nikakudai haki yoyote, lakini wakati ukizungumza tu sasa hivi ukazungumza kitu chochote, kuna kitu fulani nitakupa, ujue tayari moyo wangu umeunganisha na hicho kitu. Miongoni mwa maneno ambao tunawaambia watu ambao wanataka uongozi kwamba usipromise kitu ambacho huwezi ukadeliver. Usiahidi kitu ambacho huwezi kukitimiza. Ukiahidi kitu ambacho unaweza kukitimiza, siku ukitimiza wananchi wataona. Ukiahidi kitu ambacho huwezi ukakitimiza, wakati uje akifanya, wananchi hawasemi mbona umeahidi kitu hicho na hujatimiza. Wao wanajua tu as long as umesema una uwezo nacho. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametuambia wazi, wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila, na msinunue kutumia aya za Mwenyezi Mungu vitu kwa thamani ndogo. Yaani unatafuta cheo kwa sababu umeshika Qur'an au umeshika Bible ndio uonekane kwamba wewe ni mkweli. Hii si ishara kwamba wewe ni mkweli. Ukweli ni matendo yako ambayo unayasema. Kitabu umeshika tu kwa sababu ni sehemu ya kuwapia, lakini ukweli unao wewe mwenyewe. Kama wewe ni muongo, utashika Qur'an na utaapa na bado utakuwa ni muongo. Lakini lau kama ungeahidi mambo ambayo unayaweza, hata yawe ni machache, na ukayafanyia kazi, kwanza ungekuwa umejitoa katika lawama. Ni bora ufanye mambo mazuri ambayo hukuahidi kuliko kuacha mambo mazuri ambayo umeahidi na ukayaacha. Narudia tena, ni bora ufanye project ambazo wananchi hawakukwambia zifanye, ziwasaidie na hujawaambia, kuliko uahidi mradi na usiufanye. Na haya ndiyo matatizo ambayo wengi katika viongozi matatizo hayo wako nayo. Kwa hiyo kiapo ni hatia. Ukiapa na usitimize, umebeba kesi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo viongozi wataulizwa siku ya Kiyama ni umeongoza vipi.
Naam. Asante sana Sheikh, kwa sababu ya muda pengine labda tuweze kuenda kumaliza maliza.
Na
Pastor Leonard Onyango, kwa upande wako tukimaliza kipindi kwa siku hii ya leo, pengine unaweza maliza na kauli gani especially katika kudumisha amani na kesho ikizingatia kwamba Mombasa tutaweza kupiga kura za ugavana?
Jambo la muhimu ni kwamba sisi sote tutoke tuende tupige kura kwa yule ambaye ndani ya moyo wako tayari umeshamchagua. Na sehemu ya kudumisha amani ni kwamba tuweze kuzuia maneno ambayo yanaweza kuleta vurugu, na pia ukisikia mtu anajaribu kuleta vurugu, epukana na yeye. Kuhusiana na kiapo, nitaongea kwa ufupi. Viongozi wote tukumbuke kwamba tutarudi kwa Mungu aliyetuumba.
na kila mmoja atapeana hesabu yake. Hivyo unapoahidi kufanya chochote usiitimize, tayari kwa Mungu mwenyewe umemkosea. Na usalama kwa viongozi wetu hasa wa IEBC wale ambao tumepoteza, kwanza tunapeana pole na tafadhalini tuwaombee Mungu kwa sababu wana majukumu na kazi ni ngumu. Hatujui nani ni adui, hatujui ni nani rafiki, lakini inapofika wakati kiongozi anasema kwamba maisha yake iko hatarini, inafaa vyombo vya usalama uchukue hatua. Hivyo ikiwezekana, serikali yetu iangalie namna ya kuwalinda watu wetu. Kwa jumla tuna haki ya ulinzi, hivyo tunaitamani sana ingewezekana kila moja awe salama. Na usalama unaanza na wewe. Angalia sehemu unapotembea, yale unayofanya na ni watu gani una uhusiano na wao, ili kwamba kama itabidi mtu kudai uhai wako, pia iwe katika nafasi ambayo inaeleweka. Lakini mtu kudai uhai wa mwenzake, Biblia imesema tusiue, do not kill. So wanaotimiza mambo ya uuaji wakae wakijue wanamkosea Mungu, na hivyo hukumu ya Mungu inawangoja. Otherwise, kama Wakenya tudumishe amani, tupendane na tukubaliane katika hali yote. Mungu awabariki.
Asante sana Pastor Leonard Onyango, na tunashukuru pia kwa kuweza kufika studio hizi za idhaa ya Radio Salam. Ustadh, kwa upande wako tukimalizia.
Kesho asubuhi mapema tunahimizana watu waende kuchagua viongozi ambao nyoyo zao zimeridhika, kama ambavyo pasta amesema. Kiongozi amefanya kampeni, umeridhika na ahadi ambazo amesema na matendo ambayo amefanya, wewe mchague. Hii inaitwa ni secret ballot. Unaenda we mwenyewe unapiga kura, baada ya hapo unarudi nyumbani. Ukiingia ndani ya nyumba yako, ima unaendelea na kazi zako au unakaa ndani ya nyumba kama una kazi, tulia. Hakuna maana yoyote ya kukaa kituo cha kupiga kura na wakati kura ushapiga. Tena nasema hakuna maana tena ya kuacha kupiga kura kwa sababu kuna shilingi 200 unangoja kupewa. Haina maana yoyote. Chagua kiongozi wako aweze kukuongoza, na endapo hajatimiza ambayo ameahidi, umri bado tuko nao, hatujui ni nani atakuwa bado yuko hai. Chagua kiongozi mwingine bado na yeye, na hiyo ni haki miongoni mwa haki ya kidemokrasia na ni haki katika haki ya katiba. Tunaomba Mungu atupe amani kila sehemu ambako unapiga kura, iwe ni Mombasa, iwe ni Kakamega, watu wapige kura na wachague viongozi wao.
Asante sana Ustadh Abdallah Nasib, asante sana kwa kuweza kufika studioni. Kutoka kwangu sina la ziada, msikilizaji, apendapo Maulana tupatane kesho asubuhi ambapo tutaweza kukujuza matukio mbalimbali ya jinsi ambavyo kura zinavyoendelea katika vituo mbalimbali, jinsi tutakavyojuzwa na maripota wetu katika sehemu mbalimbali katika kaunti ya Mombasa. Niite Yusuf Abubakar, sina la ziada, tupatane kesho apendapo.